Mwanza kwa ajili ya kuitambulisha kampeni hii inaitwa Kila Hatua Mixx. Na kuwaelezea tu kwa nini tunasema Kila Hatua Mixx. Safari yetu imeanza zamani zaidi, 15 years ago, miaka 15 iliyopita tulianza kama huduma ya kutuma na kupokea. Namna hiyo tukawa tunajumuisha watu kifedha, tunaita financial inclusion. Mtu ameenda kufanya kazi mgodini, ameenda kufanya kazi mjini, ana uwezo wa kutuma pesa nyumbani, hiyo ndio financial inclusion. Tukatoka hapo tukawasaidia watu kulipia. Sisi tunaita first to market, na ndio ilikuwa DNA yetu, na mpaka leo bado ni DNA yetu, kuwasaidia watu kutuma across mitandao. Lakini kuna nyingine nyingi, hata huduma lipa kwa simu tulianzishaga sisi.
Leo tunapoadhimisha kampeni yetu ya Kila Hatua Mixx, tunalenga kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda ya Ziwa wanapata huduma bora za kifedha, wanaimarisha biashara zao na wanashiriki kikamilifu katika uchumi wa kidigitali. Mpaka sasa tunajivunia kusema kwamba Watanzania zaidi ya milioni 20 wanatumia Mixx kila mwezi kufanya miamala ya kifedha yenye thamani ya takriban trilioni 6 ambazo zinazunguka kwenye mtandao wetu. Kupitia mtandao huu wa mawakala zaidi ya 200,000 ambao tunao Tanzania, tumewezesha kutoa ajira zisizo za moja kwa moja kwa maelfu ya vijana wa Tanzania, na wengine tuko nao leo hapa tutawasikia. Wafanyabiashara zaidi ya 500,000 wanapokea malipo salama kidigitali kupitia mifumo ya Mixx, na taasisi na makampuni zaidi ya 3,000 wanatumia Mixx kwa makusanyo ya malipo makubwa ya kifedha kwenye shughuli zao za kila siku. Tuna wateja zaidi ya milioni 6 ambao wamepata mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa kupitia huduma zetu za Mixx. Na kwa kuendeleza utamaduni wa akiba, pia tumewawezesha Watanzania kuweka zaidi ya shilingi bilioni 600 kupitia mtandao wetu wa Mixx. Haya yote yamewezeshwa na maono, mikakati na nia yetu ya dhati ya kuchochea ujumuishwaji wa kifedha kwa Watanzania wote.
Tunapoongelea fursa za kiuchumi, tuna fursa nyingi sana za kiuchumi kwa upande wa kanda ya Ziwa. Tukiongelea uchumi wa Ziwa Victoria ambao ni kama uchumi wa blue, lakini tukiongelea swala zima la madini tunapata kwenye kanda ya Ziwa, lakini tukiongelea biashara ndogo ndogo, startup business nyingi sana zipo pia kanda ya Ziwa. Lakini tukienda kwa upande wa kidigitali, tunapoongelea fursa zilizopo kidigitali kwa kanda ya Ziwa, robo tatu yaliyomo humo ni vijana. Nikiangalia fursa zilizopo kidigitali, kuna social media marketing, hii wanaweza wakatumia ama tunaweza kutumia watu wa kanda ya Ziwa. Lakini ukiacha social media marketing, tuna fursa za huduma za kifedha.
Kwa watu ambao wanataka kuwekeza hasa kidijitali, hasa kwa maeneo mawili makubwa. La kwanza ni masoko mtandao ambayo yanawakutanisha wafanyabiashara, yanawakutanisha wavuvi, yanawakutanisha wakulima na wanunuzi wa bidhaa ambazo wanakuwa wanazizalisha. Kwa Mixx kama mdau wa karibu sana, anaweza akawa mtu ambaye atatumika kwenye malipo yanapotokea kati ya mnunuzi na mnunuaji. Hiyo ni fursa ya kwanza ambayo watu wanaweza wakawekeza. Lakini fursa ya pili, kuna teknolojia ya kilimo. Kuna fursa ambayo kwa idadi kubwa ya watu wa kanda ya Ziwa na Mwanza kwamba asilimia kubwa wanashiriki kwenye kilimo, kwenye uvuvi, lakini pia kwenye biashara ndogo ndogo.
Ukiangalia Mwanza au kanda ya Ziwa kwa ujumla, ni sehemu ambayo ina vivutio vya kitalii vingi ukiacha Arusha pamoja na Kilimanjaro. Lakini Mwanza kwa maana ya kanda ya Ziwa na mikoa jirani tuna fursa kubwa sana ya upande wa tourism. Sasa mfano watalii wanaotoka nje kuja kutembea Tanzania wanapata wapi information kuhusiana na hizo tourism attraction ambazo ziko kanda ya Ziwa? Sasa vijana especially kwenye technology hawajaona hiyo fursa kwamba unaweza ukatengeneza application ambayo umeifeed information zote zinazohusu vivutio vinavyopatikana kanda ya Ziwa. Kwa hiyo watalii wanapokuja, ina maana anapata information zote, Bila kupiga simu au kufanya, akiingia kwenye Google anapata information zote kwamba nikienda Mwanza au nikienda kanda ya Ziwa ni wapi ninaweza nikapata vivutio vya utalii.